Makubaliano, umemkuta anaimba.
Yeah, haiwezekani, siwezi kukubalia.
Haiwezekani. Unachukua action gani unapokuta wimbo wako tayari umeshafanywa, umesharekodiwa?
Kwanza nitamsikiliza kwanza akiimba, afu then tutajua tunafanya nini.
Na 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 na. Yesu. Kuna changamoto ndani ya safari zinazokuimarisha ili uwe hodari. Ndani ya safari lazima kuwe na zoruba. Ndani ya safari lazima kuwe na jua kali. Ndani ya safari lazima kuwe na wanyama wakali, lakini tutafika tu. Kumo na kukataliwa, maumivu na kulia, yapo kutopatikana njia, misaada isokidhinia ipo. Yako mambo mengi ya kukatisha tamaa, tegemee Mungu, najua tutashinda. Yako mambo mengi ya kukatisha tamaa, tegemee Mungu, najua tutashinda, tutashinda. Dereva Yesu, dereva Yesu, akiwa dereva Yesu, tutafika safari salama. Dereva Yesu, dereva Yesu, akiwa dereva Yesu, tutafika safari salama. Yeah, yeah, yeah. Dereva Yesu, dereva Yesu, akiwa dereva Yesu, tutafika safari salama. Dereva Yesu, dereva Yesu, akiwa dereva Yesu, tutafika safari salama. Yawezekana unalia, umekata na tamaa, hutaki kuendelea tena. Yeah, yeah. Kushoto na kulia kwako hakuna hata mmoja anayetaka kukutia moyo. Tazama mbele, Yesu yupo. Yeah, wewe.
Je, wajua kuna kina Neema George pia mitaani?
Wapo wengi sana.
Je, pale unapogundua kwamba mtu anaingiza pesa kupitia jina lako, hapo utambariki ama pia kuna kitu kuna hatua utachukua pale?
Kama nilivyotangulia kusema Boni kwamba inategemea kwa njia ipi anayotumia. Mwingine anakuwa ni mwizi, lakini kuna mwingine anaingiza pesa kupitia jina langu, lakini kwa nia njema ya kueneza kazi ya Mungu.
Aha. Okay. Sawa. Uko vizuri kwenye live ama kwenye programming studio?
Kote.
Kote.
Yeah.
Ukiwa unaimba madhabahuni, mic yako kama unatumia flash inakuwa iko on?
Iko on kabisa.
Ukikuta mwimbaji kaweka off mic, maanake wapo. Mimi ni MC nazikuta nyingi.
Wapo wengi, yes, wapo wengi.
Unahisi kwa nini wanaweka off mic yake?
Unaweza kukuta sometimes mwimbaji mwingine amekaukiwa sauti.
Ah, inabidi.
Sometimes mwingine anakuwa sio sauti yake. Kwa hiyo akiimba anaharibu.
Okay.
Sometimes mwingine sauti yake inakuwa imechujwa vizuri studio. Kwa hiyo akiimba yeye live inakuwa inasumbua.
Kuna faida yoyote mwimbaji kuimbiwa?